Imani ni kusadiki jambo unaloliendea katika ulimwengu wa roho. Imani ni kitu kinachodili na vitu vya kiroho ili kukuletea matokeo katika damu na nyama. Tunapogusa jambo la imani, ni jambo lisiloonekana. Imani ni jambo linalodili na vitu vya kiroho, iwe gizani au nuruni, ndani ya Kristo Yesu au waendao kuzimu na madhabahu za giza. Hawa watu wote wanaishi katika kipengele cha imani. Awe katika nuru unayeapa, uwe katika nuru unaishi katika imani. Yoyote adui tunaye fight naye vita, anaishi katika imani lakini ni ya giza. Imani tofauti ni migawanyo. Huyu anasadiki katika giza, wewe unasadiki katika nuru. Kiwango cha kusadiki tofauti. Leo hii yupi anapata matokeo? Ni yule aliyesadiki katika uweza wa Mungu wake na akasadiki katika jambo ambalo analiendea, maana hilo jambo lina nguvu katika roho ili kukuletea matokeo mwilini. Ili ushinde vitu vya rohoni ni lazima uwe na imani. Maana yake lazima usadiki katika vitu ambavyo unaviendea. Ili ushinde vitu vya rohoni lazima uamini katika roho, lazima usadiki kwamba hili jambo ninaliendea litafanikiwa katika madhabahu ya Mungu Kristo Yesu. Sina madhabahu nyingine ya giza, sina madhabahu zingine za shirika. Nina madhabahu moja ya El Olam, ya Mungu aliye hai, everlasting God. Hii madhabahu, hili jambo nililo nalo liwe kubwa kwa kiasi gani, liwe gumu kwa kiasi gani, liwe limebeba utajiri wa kiasi gani, liwe limebeba vita vya kiasi gani, ila kwa Mungu wangu ninasadiki anaweza. So inaitwa imani. Watu wengi mnafikiriaga mna imani, ila wengi hamna imani. Japo mnakaa katika kivuli cha imani, ila hamna imani. Imani ni mlango wenye nguvu za kiroho kukusababishia matokeo ya rohoni kuja mwilini. Ukiijua imani kama mlango wa baraka unazozitaka, ukiijua imani kama mlango wa watu unaowataka, ukiijua imani kama mlango ya hatua unayoitafuta, imani inakupa. Wengi tunamtafuta Kristo, mambo yamekwisha haribika. Kipindi cha kupanda katika imani hatukuwa sawa, hatukuwa na ushirika wa roho, hatukuwa na connection kabisa na Mungu. Tuliamini katika akili, tuliamini katika fedha, tuliamini katika watu, tukawekeza katika watu, hatukupanda katika Kristo. So leo hii wengi tunakuja kwenye makanisa, leo hii wengi tunapambana na maombi out of season. Yaani unakuja kwenye majira ya kutengeneza, sio majira ya kuvuna, sio majira ya kupanda. Kuna vitu vingi tunategemea kupata ndani ya Kristo Yesu, lakini ni out of season, nje ya majira kabisa ya kiroho. Shetani alikwisha kuyamiliki, shetani alikwisha kuyaharibu, shetani alikwisha ona vision ulio nayo, akaona kipawa ulicho nacho, akaziona hatua unazoziendea, lakini ulikuwa hujui. Na kama ulijua, ulimtafuta kwa kiwango cha chini. 70% ya watu wanaopambana na shetani leo, 70, 30 ndio wamefanikiwa, 70 out of season, nje kabisa ya majira. Kwa nini? Unahitaji kutengeneza mahali ili Mungu akulete kwenye baraka. Na mbaya zaidi, kanisa linataka uvune nje ya majira. Saa ngapi ulipanda leo hii uvune? Lini ulipanda ili leo uvune? Kitu cha ajabu sana, wanaokuja leo hii wanataka kuvuna mahali hawakupanda, na hata ukiwaambia sasa tunapanda, hawako tayari kupanda. Kwamba nao umepata neema ya kumwelewa Kristo, basi rudi upande katika Kristo. Hawako tayari kupanda, ila wanataka kuvuna mahali ambapo hawajapanda. Ili uvune chochote katika ufalme huu chini ya hii dunia, ni lazima upande katikati ya mwanzoni mwa majira.